Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Bila ya hivyo haliwi soko na kila siku itakuwa ni hasara. Vitu vitaoza, tutapigana, tutahama, tutafanya kila kitu, lakini vitu havitoki kwa sababu kubwa ni kuwa magenge yameondoshwa kule kote, hakuna magenge, magenge ya Kifumbikai. Kwa hiyo itakuwa si soko, ni genge kuu tu, lakini sio soko. Ukitaka liwe soko lazima magenge uyaache, tena yawe mengi mitaani, kila pahali yawe mengi.
Naam, ni siku nyingine tena kutoka hapa Swahili Voice jijini London. Tunayo tena update kutoka Wete Pemba. Sakata la soko bado linafukuta kama mnavyoona. Mmoja katika wajasiriamali amejitokeza tena leo hii na kusema kwamba kuvunja vunja vunja magenge sio suluhisho la kunyanyua soko. Huwezi kunyanyua soko la Kifumbikai kwa kuvunja magenge ambayo yako mitaani, na badala yake ametoa suluhisho ambalo kwamba anadhani yeye litakuwa linafaa zaidi kwa baraza la mji, serikali ya mkoa lifuate ushauri huu ili liweze kufanikiwa na kuepusha mabishano yasiyokwisha kila siku. Bila kufuata ushauri huo na kufanya hivyo ambavyo kwamba wao wanaamini itasaidia, basi itaishia kila siku ni ugomvi na kupigana na kutiwa ndani na kuoneana na kuumizana. Haina haja. Kwa nini uvunje magenge wakati kuna njia nyingine ambayo kwamba yeye anaamini inasaidia? Hebu tumsikilize.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Naitwa Sulemani Abdalla Hamadi. Mimi nafanya biashara katika soko la Kifumbikai hapa Limbani. Mimi nina mchango na nina maoni katika hili soko kwa sababu baraza la mji, mkurugenzi na mkuu wa mkoa ndio wasimamizi wa soko. Nawapa mchango, nawapa maoni, nawapa utaratibu wa soko. Soko hili la Kifumbikai kama hawajawaondoa watu wa jumla wakawaleta hapa, ili jumla ikiuzwa hapa, basi sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tutakuja kuchukua vitu vyetu katika soko hili la Kifumbikai. Na magenge yakiondoshwa magenge, ukiondoa genge Mtemani, ukiondoa genge Bokwe, ukiondoa genge Kizimbani, ukiondoa magenge Kipangani, ukiondoa magenge sehemu zote za area zote hizi za Mtemani au za Wete, ukaondoa magenge ukasema uyaweke Kifumbikai, haiwezekani kabisa kuwa soko la Kifumbikai na watu hawatokuja. Lakini kama utaweka jumla na ikawa vitu vinavyotoka Tanga vinakuja kushushwa katika soko la Kifumbikai na wauzaji wa jumla wanauza jumla, basi soko hili litakuwa na hata pakutia mguu katika soko utakuwa kuvuna. Natoa wiki moja tu, soko hili litaimarika na litakuwa soko kubwa, kwa sababu mji ni mkubwa. Limbani kuwe na magenge, Chasasa kuwe na magenge, Utaani kuwe na magenge, Mtemani pawe na magenge, yote yafanye kazi. Sisi tutatoka asubuhi na vibaskeli vyetu, tutatoka na bajaji, anayopanda keri, anayepanda lolote ile, anayekuja kwa miguu, tutakuja kuchukua vitu vya jumla ambapo vipo katika soko la Kifumbikai. Basi tutakuja tutachukua jumla na tutakwenda uza katika magenge yetu. Lakini ukiviondosha vigenge Mtemani, ukaondosha kigenge Kizimbani, ukaondosha kigenge Bokwe, ukaondosha kigenge Chasasa, ukaondosha kigenge Limbani, ukavileta Kifumbikai, hilo haliwezi kuwa soko kabisa kabisa, haliwi soko. Na kila siku itakuwa tutafungana, tutapigana, tutaumizana, tutavunjiana bure na hakuna faida yoyote inayopatikana. Wakitaka faida ipatikane, basi waweke jumla hapa, wawape vibaraza watu wenye magenge makubwa wanaotoka Tanga waje hapa waweke vitu vyao, magari kutoka shamba yaje, wanauza maembe, wanauza mihogo, wanauza ndizi, wanauza nazi, wote waje katika soko la Kifumbikai, ili sisi wafanya biashara wadogo wadogo tuje tuchukue vitu twende tukauze katika magenge yetu. Bila ya hivyo haliwi soko na kila siku itakuwa ni hasara. Vitu vitaoza, tutapigana, tutahama, tutafanya kila kitu, lakini vitu havitoki kwa sababu kubwa ni kuwa magenge yameondoshwa kule kote, hakuna magenge, magenge ya Kifumbikai. Kwa hiyo itakuwa si soko, ni genge kuu tu, lakini sio soko. Ukitaka liwe soko lazima magenge uyaache, tena yawe mengi mitaani, kila pahali yawe mengi, ili waje kule watoke waje waache pesa hapa, kwa sababu mtu mmoja aweza kuja akaacha 100,000, akaacha 200,000, akaacha 50,000 kwa kununua vitu. Ukiwaachia wale, siku ya pili wataongezeka watu wa jumla, na wao wataambiana, soko litakuwa na sote tutafurahi na itakuwa hakuna tena milumbano.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.